Tower. Tuko na wetlands kama hizi, kama hii yenu ya Kwavenge. Waziri ananiambia tuko na wetlands 10,000 Kenya ambayo inahitaji kazi kama ile tumefanya hapa leo, na hiyo kazi tutaendelea nayo mpaka tubadilishe mazingira ya taifa letu la Kenya, tuwe na maji ya kutosha, tupate mvua kwa msimu unaofaa, na tuweze kuzalisha chakula taifa letu, na tuweze kuendelea mbele kama wananchi na kama taifa, na tuhakikisha kwamba tunaacha nchi katika vizazi zinazokuja ambayo wataweza kujivunia. And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected, are fenced off, so that we can have assurance of better climatic conditions, a better environment, we can have regular rains, we can have enough water, we can grow food, we can have food security, and we can have a nation that we will hand over to the generations after us. So tutashirikiana sisi wote katika hiyo mpango. Na nimefurahi sana kufika hapa Makueni katika kazi hii ya muhimu, na vile nimewaeleza, mimi nitakuja hapa Ukambani kama siku tatu nne hivi, nikae hapa na niko na maswali, nitakuja na maswali. Mimi najua hata nyinyi mko na maswali, na najua mmekuwa mkinitafuta, na hata mimi nimekuwa nikiwatafuta. Sasa tutafutana, si ndio? Tuketi chini tuongee, ndio tupange vile Kenya inasonga mbele, ama namna gani jameni? Meanwhile, mimi nimesikia vile mbunge wenu wamesema. Mbunge wenu wamesema ya kwamba mko na KMTC hapa, na nilikuja kweli mpaka hiyo KMTC. Hiyo ardhi amesema, nimefanya hesabu hapo, hata alisema ati inahitaji 50 million, lakini nimefanya hesabu mara moja. Unajua, si alisema mimi najua kufanya hesabu. Nimeona inatosha 30 million, so nitakupatia 30 million. Wewe wacha story yako. Wewe unataka kunikata tu nikisimama hapa hivi, si ndio? So hiyo kazi nitakufanyia, na mimi nataka nishukuru gavana wenu kwa sababu anashughulika na mambo ya matibabu, mambo ya hospitali. Na mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, tumekubaliana na county governments zetu sote kwamba sisi kama serikali ya kitaifa tunaunga mkono our county governments waweze kufanya kazi ya health katika taifa letu la.